اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatun alayhi. Amma ba'd, ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu jalla jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, wapenzi watukufu, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Na waamkieni tena na tena kwa maamkizi ya watu wa peponi, kwa sababu kuamkiana, laiti tungalijua salamu na thamani yake, basi kila taimu tungekopo tuamkiana salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Kwa sababu anayetoa salamu ana thawabu 30, na wewe unaitikia ukosi una thawabu 10. Sasa jiulize, mkiamkiana si ukikuta watu 100 kwa siku ukiwasalimia umeongeza akaunti yako kiasi gani? Na hujui huenda salamu ndio itakaye kuingiza peponi, ndugu yangu mtazamaji, wallahi. Kwa ajili hiyo wapenzi watukufu wafuatiliaji, sitaki niwachoshe, tunaingia katika mada yetu ile, yule mwamba wa kijini aliibaibaje pesa na ilikuwa kuwaje. Tuliishia sehemu ambayo inayosema kwamba mume akasababishiwa kufukuzwa kazi na wale wachawi waliokopo wakisaidiwa na mkewe huyu. Pindipo tu sisi pale tulipoanza ile dua. Ndugu mtazamaji, tuliishia hapo, bado tunaendelea na mwendelezo wetu. Tulianza dua. Baada ya kushaanza dua, baadhi ya majini katika wale majini waliokuwepo kwa yule mdada walisilimu, ina maana tuliwasilimisha. Baada ya kushawasilimisha wale majini wa kishetani walikuwa Waislamu, wakasilimu, wakarudi katika hali ya Uislamu. Mmoja katika jini lile kubwa ambalo lilikopo linakuwa ni sababu ya kuwasaidia wale wachawi, jini hili liligoma kusilimu. Tukasoma surati, tulikuwa tunasoma surati Radi 21 21 kila siku tukienda pale. Tukaenda msomea, tukamsomea, tukamsomea. Tulipofika kama siku ya tano, yule jini katika kile kisomo kuna pesa ndo zikaja zikapotea mle ndani. Nisije nikasahau hapo. Zikaja zile pesa zikapotea ndani kwa mazingira ya kutatanisha mle ndani. Tena upoteaji wa zile pesa, mume wamefunga mlango wao, wamefunga vizuri, pesa ilikuwa ndani. Cha ajabu, yeye na mkewe walikuja kwenye dua. Kipindi wanarudi kwenye dua, kufika mle ndani, kwenda chumbani kuangalia pesa, wakazikuta pesa hazipo, zimechukuliwa. Pekua chini juu juu chini, hakukuwa na alama ya kuvunjwa mlango, hakukuwa na alama ya mtu kuingia mle ndani, hakukuwa na alama hata ya kufunua funua hivi, kwa sababu sehemu iliyowekwa ile pesa ni sehemu ambayo lazima kungekuwa kumetimuliwa timuliwa nguo, maana ziliwekwa sehemu ambazo lazima ungetimua nguo ili kupata zile pesa. Nguo zilikuwa vile vile. Cha ajabu, pesa zilivyopotea, lakini kuna pesa zilikuwa ndani ya Qur'ani, walivyofunua wakazikuta ziko pale pale. Kisomo tuliendelea nacho mpaka tulipofika siku ya tano. Kiufupi, wale wengine walisilimu, yule mwingine jini mkubwa ambaye yeye ndo anampa nguvu ya kuwasaidia mpaka wale wachawi aligoma kusilimu, na hiyo siku akasema, leo sasa mimi nitaondoka na mtu, leo mimi nitaondoka na mtu. Tulichofanya, wale waliosilimu wale tukawapa kazi, tukawaambia hivi, Maana tuko tukisoma Qur'ani, yale mashetani ya kijini yalikuwa yanakuja kwa yule bibie. Tukawaambia jamani, mnyie mmesilimu? Akasema sisi tumesilimu kwa hakika na ukweli wa mambo, hatuko ndani ya mwili wa huyo hivi sasa. Hivi tunavyozungumza, baada ya nyinyi kutuita, kwa sababu tuliwapa majina wale mashetani wale majini baada ya kusilimu tukawapa majina. Mmoja tulimpa Umar, mwingine tukampa Bahari. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Sheikh Bahari, nafanya ndio, tukamwambia wewe chukua jina la Bahari, na mwingine sikumbuki tulimpa jina gani. Kipindi tukisoma tukawaambia sharti lenu mtusaidie jambo moja, tukiwa tunamsomea huyu bibie tunataka nyie muwe eneo hili. Siku hiyo ikabidi tuwa challenge wale majini, tukawaambia nyinyi mnasema mmesilimu kweli, mbona bado mpo? Akasema ustadhi, hatupo ndani ya mwili wa huyo, bali sisi tuko nje. Sisi tuna uwezo wa kukaa nje na tukamkontrolisha huyo kusema hali ya kuwa hatumo humo. Na hii ndiyo huwa tunawaambia watazamaji wetu, jini ana uwezo wa kukaa kule kando alafu akakusemesha huku hali ya kuwa hayumo ndani ya huo mwili. Allah amewapa nguvu hizo hawa mashetani, hawa majini. Basi baada ya pale wale mabwana tukawaambia jamani, sikilizeni, cha kufanya tunawapeni kazi. Huyu ambaye aliyogoma kusilimu huyu tunataka mumshughulikie kisawasawa jini huyu. Allahu akbar. Ndugu mtazamaji, kilichotokea baada tushamsomea, tulisoma surati Radi, tukasoma surati Radi, wale majini waliosilimu wakazungumza kwa kinywa cha huyu mgonjwa, wakasema kwamba sura hii msiwache. Hii sura kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkiisoma mpaka wale wachawi ambao wanaomsaidia huyu na waliomfukuzisha kazi, kwa uwezo wa Allah watakiona cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msiiwache. Kwa kweli tukaendelea kusoma ile surati Radi. Vita ilikuwa ni kubwa, vita ilikuwa mzito, soma sahara. Kwa kweli tulisoma, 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 ikabidi tubadilishe usomaji, tukaanza kusoma surati Radi 41 41 kwa kikao kimoja, mimi na yule mwenzangu. Tukaenda mpaka siku ya saba. Ilipofika siku ya saba sasa, wale mabwana wale majini waliosilimu siku hiyo walikuja na maupanga. Tunafika pale tu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mgonjwa akawa anatusalimia sisi. Sisi sio huyu bedui, sisi ni mimi ni Bahari na huyu mwenzangu na mmoja hapa kuna Umar na wengineo. Tunachotaka kukifanya leo, tunamchinja huyu jini ambaye kagoma kusilimu, na huyu ndio anayewatia kiburi mpaka wale wanapata nguvu kwa sababu ya jini huyu. Ndugu yangu mtazamaji, hichi kisa kisikilize kwa umakini kweli kweli. Alipotusalimia tukazungumza naye yule jini. Baada ya kuzungumza naye Bahari na Umar na kikosi chake, wakasema huyu kashasomewa sana, asikii maneno ya Allah, leo tunamchinja jini huyu. Tulisoma surati Radi. Tuliposoma surati Radi tukahama, tukaja kupiga Alam Tara kaifa faala, tukawa tunairudia Alam Tara. Tulisoma mara nyingi sana, zaidi ya mara 313 na ikazidi zaidi ya hapo. Allahu akbar. Ndugu yangu mtazamaji, historia inatisha, inatisha sana. Ndio maana nikawaambia watukufu Waislamu na wafuatiliaji wetu wa vipindi vyetu hivi, Qur'ani ya Allah inatosha. Hapo tambua wazi hatukuchoma udi. Hapo tambua ya wazi hatukuchinja, hatukufukia kichwa cha mbuzi. Tambua ya wazi hatukuchinja kuku mweupe wala kuku mwekundu. Tambua ya wazi hatukuwa na kitambaa chekundu wala kitambaa cheupe. Hapo tuna maneno ya Allah kavu kavu. Ndio maana nawaambieni, Allah amesema kwenye Qur'ani, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa'un, ni shifa kweli. Baada ya yule wale majini Umari na Bahari kutusalimia na kuzungumza nao, wa kutuambia tumekuja na panga, kila mmoja amekuja na panga lake kwa ajili ya kumshughulikia jini huyu ambaye ni mkaidi, ambaye anawashughulisheni. Siku ya leo itakuwa ni siku yake ya mwisho kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, muda umetutupa kweli kweli. Tumeishiria katika sehemu kwamba tumekuja na mapanga, tutakuja kumshughulikia huyu jini, na nitegee sikio ilikuwaje.
Na kilikuwa nini na kilitokea nini? Na ndugu mtazamaji, na wale wachawi watatu wale ambao walijiita kama ni maustazi fulani, ndio walikopo kumbe ni wanga wakubwa, walikopo wakipata kampani kwa huyu bibie kutoka na yule jini wake ambaye huyu jini mkaidi ambaye anagoma kusilimu, walikopo wakipata kampani na wao ilikuwaje? Mwanzo niliwadokeza kwamba walikufa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, na sio kama walikufa kimaskhara. Tulikopo twamtuma yule bibie, hebu nenda kwa fulani, yule mzee fulani ambaye alikopo anakwenda anajifanya anataka kufanyia dua, hebu nenda kamsalimie, kamjulie hali yake. Ikawa akaenda kule akipiga hodi, anaambia mzee fulani tumemzika juzi. Tukirudi tukiendelea tunaambia nenda, yaani tukipata ripoti ya pale kwamba fulani neti tayari tushamuua, kashakufa, tulikotoa mtuma yule bibie, tunamwambia hebu nenda kwa fulani kamuulizie kwanza, je, hali yake inaendeleaje? Wakifika kwa namba mzee fulani tumemzika jana. Hiyo ndio hali, walikufa mmoja baada ya mwingine. Ilikuwa kuwaje mpaka walikopo wanakufa? Nitegee sikio ndugu yangu mtazamaji, hii historia ni historia ya kuzingatiwa kweli kweli, si historia ya maskhara. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Tumeishia hapa. Bwana Bahari na Umar walikuja na panga. Ilikuwa kuwaje? Walimfanyaje yule jini ambaye alikuwa mkaidi? Hapo usiache kufuatilia kipindi kinachokuja, tutakuja kustafidi zaidi na zaidi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, ndugu nikikuletea vipindi hivi vikiwa vipindi moto moto kweli kweli. Na haya mambo si utani, sio kila wakala kwamba nilihadithiwa, ni mambo yamenitokea mimi mwenyewe, si mambo ya kuhadithiwa. Nyuma ya kamera akisimama vema Habib Hafidh Suleiman Ibn Sultani akihakikisha mambo yanakwenda sawa. Ibtalu sihri usisahau, ndio maana kila muda nakukumbushia Ibtalu sihri, yawasaidia wengi. Ya mara kwanza imekwisha, na hii pia nyewe inakwenda kwa nguvu kweli kweli. Ndugu mtazamaji, ifate Ibtalu sihri ile pale Hadfam, dawa ya meno hii hapa ipo. Mafuta ya Hizbul Bahari ndugu mtazamaji yatafute, kiboko ya wachawi. Ibtalu sihri, kiboko ya uchawi wenyewe. Hii kiboko ya wachawi, hii ni kiboko ya uchawi. Na maushifa yale yaliyomkamata mchawi Mozambiki pia yapo. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, muda umetutupa mkono kweli kweli. Nikutakie utazamaji mwema, nikutakie siku njema. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa, twawakaribisha sana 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 sana. Hatuna la ziada. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.